Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi sina maneno mengi kwa sababu sijuagi kuongea, lakini nimefurahi kuwepo hapa kuja kwa dadangu. Nimekuja late kidogo kwa sababu pia tuna ugeni na najua itabidi tujigawe kote kote, lakini si wengine kwetu kidogo bora mida hii kwa sababu ndio mida tunakuwa free zaidi. Watu wa kudamshi sisi ni tunapenda tuwe huru au vibaya. So nawakaribisha wote, na mimi kama nilivyosema sio mwongeaji sana, ila namtakia tu shemeji yangu na dada yangu heri katika ndoa yao, katika halo kwa mtoto wao pia aweze kukua salama, awe na afya njema, awe na akili, na Mwenyezi Mungu amwepushe na maajali baadaye, amwepushe na misukosuko, amwepushe matatizo na misukosuko yote ya kidunia, awe mwelevu, na Mwenyezi Mungu pia ampe riziki akikua, aje kuwa mtu fulani ili aweze kuwasaidia wazazi wake. Asanteni sana, nashukuru sana. Lakini tupo mpaka asubuhi, si wengine ndio tunaingia.
Nashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona muongee hii? Washangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa mimi ni nampongeza dada yetu Darlene Bi Mwanahawa. Ukiangalia hapa katikati gepu ya mtoto wake wa kwanza na huyu, unaweza ukaona kabisa kwamba Mwanahawa alikuwa na heshima, si kama alikuwa hana kizazi, ila alikuwa anasubiria ndoa. Na pia ametuonyesha sisi kaka zake kwamba baada ya kuolewa mtapata mjomba. Matokeo yake umetuvalisha nguo. Ni mfano mzuri sana kwa vijana ambao wako nje ya ndoa, wenye umri kama wako, wanatakiwa wakufate, waone kwamba ukipata ndoa na ukipata mtoto ndani ya ndoa kuna raha yake. Hongera sana Mwanahawa, hongera sana Isiaka. Sasa hapo mnaenda kwenye kulinda ndoa, kwa sababu mtoto pindi anapokuwa mdogo ndipo migogoro na nini, wewe njoo mshike mtoto, wewe jamii, mimi nalala peke yangu, hivyo vipo. Mlee kwa pamoja. Mimi niwakumbushe, mtoto hauwezi kumlea peke yako bila kumfanya serikali kusaidie kulea mtoto. Msisahau na msiache kujiunga na bima za afya, kwa sababu wote hatujui hatima yetu. Mimi nitatoa ofa kwa sababu bima ya mtoto ni shilingi 50,000 tu NHIF na 400. Basi mimi nitaomba Bwana Isaka, kijana wako, mimi nimpokee bima ya shilingi 50,000 mwaka mmoja kwa ajili ya mtoto. Na hii niwaambie, niwaase watu wote mliokuja, hakuna kitu kizuri kama kuwa na bima ya afya. Azam, si wengine tushakuwa wanasiasa, tukipewa mic tunataka kuongea muda mrefu sana. Asanteni sana.
Oya, njia basi, njia, angalia. Rudi nyuma, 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 nyuma. Rudi nyuma, rudi nyuma, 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 nyuma. Sawa sana Moshi. Hapa hapa bigi bigi. Hapa bigi.
Jamani, mlokaa hapa pembeni huko nyuma, tokeni wote, nyinyi ndio mnatusababisha hatupati burudani na starehe. Huko nyuma. Anayejijua yuko nyuma ya kwa spika atoke nyuma. Nyie watoto tokeni hapa, tokeni, tokeni wote, tokeni. Isa. Isa.
Asante, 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 asante. Mlezi wa WCB tunakuomba hapo. Mlezi wetu tunakuomba hapo. Mlezi tunakuomba hapo. Asante sana, asante sana. Mlezi akifika hapa, mlezi akifika
Umesema mpaka kamera hii stop. Ndio ile kule kwa mlezi anaongea.
ataongea neno. Mlezi wetu.
Asalamu alaykum. Hongereni. Shasahau siku hizi kuongea, lakini nimekuja kwa sababu ya upendo ulionao kwa kila mtu bila kujali kipato chake, elimu yake,
Eh. Eh.
bila kujali kipato chake, elimu yake, na wewe ni sehemu ya familia. Kwa namna moja au nyingine tunamtakia kila laheri mtoto na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amlee, sababu Mungu ndio mlezi mkuu. Sisi wazazi tunasaidia tu kumfikisha mtoto kama ambavyo Mungu anataka, lakini kikubwa kuliko chote, microphone haitaki. Kikubwa kuliko neno lolote lile ni kuwaomba tu watu wote ambao wamefika hapa, kama ambavyo wamefurahi mafanikio yako na mtoto uliyempata, basi waendelee kufanikiwa pia, mafanikio hayo yaambukizwe kwao pia, ina wao watoto wao wakakue katika hekima, busara, na siku moja wawe msaada katika taifa. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.